ترى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ndugu Waislamu, akina dada, akina kaka, wakubwa wadogo, tunaendelea na darasa yetu hii ya kuhusiana na mambo ya itikadi, na mtakumbuka kwamba tumeingia katika masala mpya, masala ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wafuatiliaji, unajua kwamba suala hili ni moja katika mambo ambayo kwamba yameleta mvutano sana kwa Waislamu. Mpaka hivi miaka karibuni kukawa na mvutano mkubwa baina ya mashekhe wakubwa wawili wa dunia, lakini hatuna haja ya kueleza hayo. Lakini alhamdulillah, nachoweza kusema ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wanaanza kuamka. Watu wengi wanaanza kuamka. Ulitokea mvutano kidogo baina ya Sheikh Khalili Mufti wa Oman na Bin Baz kuhusu masala haya, na Sheikh Al-Khalili kama kawaida yake, sisi katika ibadhi hatuna kuficha wala hatuna kwamba tunaogopa haki. Sisi haki kwa ndio tunafuata tu. Kwa hivyo akamwalika Mufti wa Saudia Sheikh Bin Baz kwamba wafanye debate ya wazi ambayo kwamba itaruhusu maulama wote wa dunia anayetaka ashiriki katika debate hiyo kuhusu masala haya, lakini Bin Baz hakutaka hilo jambo, hakulitaka. Baadaye Sheikh Khalili kaandika kitabu na akatoa chingine sasa hivi karibuni vile vile. Alhamdulillah, kitabu kile kilipata mwitiko mkubwa sana ya maulama wa dunia ambao hawaamini, mwanzo wakiamini kama Mungu ataonekana. Wengi mwenyewe anasema kwamba akapata barua kutoka kwa maulama zaidi, yani barua ni nyingi kushinda karatasi za vitabu ambao wamekubaliana naye kuhusu masala haya baada ya kuiandika na kuielezea. Halikadhalika, siku moja niko mbele yake Sheikh Khalil akazungumza kwamba kuna mwanachuoni mmoja wa Yemen. Mwanachuoni mmoja wa Yemen akamwambia Sheikh Khalil kwamba majukumu ya kurekebisha itikadi za umma unazo wewe. Baada ya kusoma kitabu chake hicho, na akamwambia mimi ninawajua wanavyuoni, nimesahau sijui ni 90 na au 150 wa Yemen ambao kwamba wamekubaliana na kitabu hichi. Tatizo ambalo kwamba linatokea mara nyingi na nimeliona kwa sababu hata kwa Unguja kuna mmoja katika mashehe wawili wanaotegemewa kwa Zanzibar, wakubwa wao wawili. Basi shekhe mmoja katika hao wawili, baada ya kusoma kitabu cha Sheikh Khalili kile, alisema kwamba Mwenyezi Mungu haonekani, lakini usiwaambie watu kama mimi nasema hivyo. Sasa hapa ndo kwenye mushkila kwamba kuna watu wanakuwa wanaogopa, sisi bwana tutafanya tutaleta fitna kitu gani, lakini sasa haki na haijulikani. Watu wamezoea tangu mwanzo, wanaambiwa Mungu ataonekana, Mungu ataonekana, zinachukuliwa aya zinafasiriwa sivyo, hadithi dhaifu zinachukuliwa, Mungu atamuona Mungu. Anakuja mtu anaelezea ile kitu vizuri kama kilivyo katika ilmu, mwingine anakinai, anaogopa kutangaza haki. Haya ndio mashaka. Na yule mwingine mkubwa vile vile alipoona itikadi hii tofauti ya kibadhi, yeye ni Sunni Shafi, lakini katika itikadi anakubaliana ibadhi 100%. Alisema kwamba hii ndiyo itikadi. Kwa hivyo haya ndio matatizo tulikuwa nayo kwamba maulama wengine wanakuwa wanaficha. Mimi karibuni nimepata barua vile vile kutoka Afrika Mashariki, nayo hapa ya mashekhe watatu, wawili katika hao ndio mashekhe hasa wasomi, yani pia wamekubaliana itikadi yote hii na nyingine za kibadhi baada ya kusoma kitabu cha Sheikh Khalili Al-Haq Damir. Kwa hivyo ni majukumu watu kuwafahamisha, kwa sababu watu wengi hawafahamu, na mushkila uliotokea huko nyuma ni kwamba watu wakidanganywa na wakizuiwa msome vitabu vya kiibadhi na vingine vikachoma moto. Kwa hivyo inakuwa kile kilichomo hakujulikani kuna kitu gani ndani. Watu wanakuwa wanapinga tu, wanapinga tu, wanapinga kwa msingi kwamba huyu ni ibadhi na msingi wenyewe bila kutazama hoja za kielimu. Sasa kidogo kwanza leo nitakupeni habari njema ya kitabu kipya hichi hapa kwa wenye kupenda.
Wenye kupenda kununua kopi, kitabu vipya viwili vimetoka, ametoa kimoja hichi. Hichi kitabu kwa asili ni kitabu cha Kiswahili. Sijui kama mnaniona. Kitabu changu cha Kiswahili nilikiandika nikakiita Fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa ni kitabu kikubwa kwa hakika, kina peji nyingi na ziko juzuu mbili, yani kwa sababu nimezitoa kwanza na ya nne. Lakini hichi cha Kiingereza nakifanyia translation, yani kile cha Kiswahili nakifanyia tafsiri ya Kiingereza. Hichi cha Kiingereza sifanyi tabu lote ile, ni kubwa. Nafanya kila section moja ya Kiswahili naifanya kitabu kimoja cha Kiingereza. Hichi hapa ambacho nacho mkononi kina page 30 tu, ambao kwa kule ndio utangulizi huu. Lakini ndani yake mna mambo mengi mtapata kujua kwa mwenye kupenda. Ni kitabu cha Kiingereza. Na kitabu cha pili pia nimetoa ndio vile vile karibuni vile vile ndio hichi. Hichi ninakiita Towards Understanding a Hadith. Hichi hakina kabisa Kiswahili chake. Hichi ni cha Kiingereza moja kwa moja. Na hii ni jawabu ya mtu ambaye kwamba alitaka kujua je, maibadhi wao wana hizi mambo ya hadithi wana taamal nazo namna gani, wanakwenda nazo vipi? Vipi wanaikubali hadithi sahihi, dhaifu kwao ni ipi? Kwa hivyo huyu ni Marekani alikuwa masuala yao akaniuliza na nikamjibu kwa majibu yake ndio haya. Imekuja nikaona ni marefu majibu tena, kwa hivyo nikaona bora nifanye kitabu. Hicho kitabu kina peji kama 130 yani. Peji 131 ndio kitabu hichi. Kwa hivyo kwa wale watakaohitaji vitabu hivi watasema hichi cha kwanza kinaelezea vipi itikadi za Kiislamu zilivyokorogwa, nani waliokoroga kwa mukhtasar, na cha pili vipi maibadhi wanataamal, wanadili na hadithi za Mtume sallam. Na kwa ufupi nimeeleza kwamba hakuna tofauti katika ile elimu yenyewe ya hadithi baina ibadhi na sunni, ni ile ile, hakuna mushkila wote. Inawezekana kutokea tofauti kwa sababu mmoja hakufuata kanuni ambazo kwamba zimewekwa. Tuje darasa yetu ya leo sasa. Tunakwenda sasa hivi, tumezungumzia katika darasa iliyotangulia kuhusu hoja za kiakili za wale ambao kwamba wanaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana, na tukazijadili kwamba sisi tumeona kwamba hoja hizo za kiakili zilizotolewa si barabara kwa sababu ambayo kwamba tumezitoa. Kidogo tungependa kukumbusha kule kuna aya moja mwisho mwisho kabisa mhadhara nafikiri nilisoma sivyo. Nilisema waqalu, kama nafikiri waqalu waqalu ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaa wa idh qultum ya Musa, wa idh qultum ya Musa. Ngoja kukumbuka baadaye. Tunapokosea katika maneno yetu wenyewe binadamu hakuna mushkila. Kwa neno hilo la Kiarabu, la Kizungu, la Kiswahili tumekosea hakuna mushkila, lakini aya ni vyema tuziweke sawa. Sasa leo tunakwenda katika hoja zao za kimaandishi. Hoja za kimaandishi kwa hakika ni nyingi sana, si moja wala mbili. Kuna aya za Qur'ani, kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba wanatolea hoja, au kuna chenye kuitwa kama ni hadithi za Mtume. Sisi hatuzikubali nyingi zao kama ni hadithi za Mtume kwa sababu hakuna ambayo kwamba ina wapokezi sahihi. Jambo la kwanza hilo. Kwa hivyo katika Qur'ani, tuanzie na Qur'ani. Katika Qur'ani kwanza nitoe brief. Manake kulikuwa na mtu mmoja, nakupeni story ndogo kwanza. Kulikuwa mtu mmoja ilikuwa mara nyingi nakutana naye swala hili halikubali kwamba yeye anaona Mungu ataonekana tu. Naye kidogo hakusoma dini lakini anajua Kiarabu vizuri, kasoma Kiarabu vizuri. Kiarabu anakijua sawa sawa yani. Nakiandika vizuri, anasoma vizuri ya Kiarabu. Lakini hakusoma Kiarabu cha dini. Kasoma katika hizi skuli za kawaida hizi skuli hizi. Lakini Kiarabu anakijua vizuri. Kwa hivyo na yeye akawa ananiambia, ya akhi mimi Sheikh Khalil namkubali sana, lakini hili swala kwamba Mungu haonekani hili, anasema Mungu haonekani, mimi sikubali. Naona ana ushahidi wake ndio huo, ujuhu mwidhin nadhira ila rabbihi nadhira. Kwa mimi kanamfahamisha zile hadithi zilizokuja nini nini, kwa bado hajakinai. Sasa siku hiyo nikaona hebu nimfanyie mukhtasari wa hii masala huyo nimfanyie. Nilipomfanyia mukhtasari akanisikiliza, alafu akanambia akanambia sasa nishafahamu. Lakini anaambia lakini ni kama yule CCM.
Anaambia kama ile CCM, hata umwambie vipi hakubali. Kwa hivyo ndio alivyoniambia mwenyewe. Sasa mukhtasar kwanza hii maswali niifanye. Katika Qur'ani tuna aya mbili. Katika Qur'ani tuna aya mbili. Kuna aya nyingi lakini kubwa zao ni mbili ambazo zinaambatanishwa na maudhui hii. Kuna aya inasema katika Suratul Qiyama, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba kuna nyuso siku hiyo nadhiratun kwa dhadi, zitakuwa zinang'ara. Ila rabbiha nadhiratun kwa dha, zitakuwa zinatazama kwa Mola wake au zinamtazama Mola wake. Kwa hivyo wenye kusema kwamba Mungu ataonekana wakasema huu ni ushahidi kama mtamuona Mungu, kwa sababu nyuso zinamtazama. Hapo hapo eh? Lakini kwa upande mwingine sasa kuna aya nyingine inasema la tudrikuhu al-absaru, macho hayamfikii. Wa huwa yudriku al-absara, naye macho anafikia macho yote. Wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye ni mjuzi aliyojificha kabisa na ni mjuzi wa yote ambayo kwamba yako wazi. Sasa basi Qur'ani haigongani. Qur'ani haigongani. Kwa hivyo ni lazima tutafute nini maana ya aya za kwanza na nini maana ya aya za pili. Aya ya pili. Tumefahamiana hapo eh? Na hilo ndilo ambalo kwamba nataka kulizungumzia leo. Kwa hivyo aya ya kwanza inasema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo neno ambalo limetumika hapa ni neno nadhara, kitendo au ruti ya neno ni nadhara. Nadhara maana yake ya msingi ni kutazama, ukaona usione. Tutakuja huko baadaye kueleza, hatujafika. Lakini maana yake ni kutazama tu. Kutazama huku kama nakwambia, inawezekana kwa unatazama na unaona, na inawezekana ikawa unatazama lakini huoni. Na yote hayo katika Qur'an imekuja. Kwa mfano ukisoma katika suratu Al-A'raf aya ya 198 utakuta aya inasema hivi: wa in tad'uuhum ila al-huda la yasma'u, na ikiwa utawalingania katika uongofu basi wao hawasikii. Watarahum yanzuruna ilaika, na utawaona wanakutazama. Wahum la yubsirun, lakini hawaoni. Utawaona wanakutazama lakini hawaoni. Kuna tafsiri mbili kwa haki za maulama hapa. Wako wanafasiri kwamba haya ni masanamu, kwamba yale masanamu yao utaona yanakutazama hivi, kumbe hayakuoni. Kwa hivyo kwa msingi huu au kwa tafsiri hii ndio pale tunaposema kwamba kutazama sio kuona. Sisi haja yetu ni kuona bwana, sio kutazama. Tumefahamiana eh? Hal kadhalika ukisoma katika suratu Al-Waqi'a, katika suratu Al-Waqi'a anzia aya 83 mpaka 85 utakuta aya inasema hivi: falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Wakati mtu anapokufa sakarat maut imefika pale, Mwenyezi Mungu anawauliza, basi mbona pale roho inapofika katika koromeo, roho inafika katika koromeo, na nyinyi wakati huo mnatazama, mupo wale wenye kumuuguza mgonjwa, ndio mgonjwa akata roho, wao pembeni wamekaa wanatazama, wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi mnatazama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tupo karibu zaidi kushinda nyinyi. Walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Kwa hivyo kutazama si kuona, haja yetu sisi ni kuona bwana, haja yetu sio kutazama. Kwa hivyo aya yenye kusema wujuhu idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, zinaangalia kwa Mola wake. Sisi hatuoni kwamba maana yake ni kumuona Mwenyezi Mungu, na tunasababu darasa hii hizi aya hizi sasa zina maelezo marefu, tunakwenda kidogo kidogo, kwa sababu nao wana hoja zao, watajibu haya ambayo nimezungumza, nitayanukua wamejibu nini na sisi tumejibu nini, tutakwenda mpaka mtafahamu. Je, aya hizi kweli maana yake ni kumuona Mungu? Kuna mambo ya kilugha hapa yametumika, yataka kuelezwa. Sasa sisi tunasema hapa maana yake ni kusubiri au kungojea, kungojea rehema ya Mwenyezi Mungu. Ila rabbiha nadhira, maana yake wanamngojea Mola wao, kwa maana wanangojea rehema ya Mola wao. Ni kwa sababu gani ikatupelekea kufasiri hivi? Sababu ni nyingi. Kwa leo nataja hii moja kwanza. Ndio pale niliposema kwamba turudi katika principle, kwamba kuna principle mbili za kufasiria Qur'ani ambazo kwamba zinazihusu aya hizi. Kanuni mbili. Kuna kanuni mbili. Kanuni ya kwanza, kuna kitu katika Qur'ani na hadithi za Mtume kinaitwa nas. Kwa sababu haya maandiko namna ya kuyafasiri, kwanza lazima ujue daraja yake ya kudhihiri na kujificha iko daraja gani. Halafu kama kuna aya inapinga maana ile, utazame aya hiyo, je, iko daraja gani? Kwa hivyo zinakwenda hizi kwa daraja. Kuna nas, ni andiko la wazi. Kuna dhahir, andiko ambalo kwamba maana hii imo lakini na nyingine pia imo. Katika hali kama hii, zinapogongana aya kama hizo au hadithi, kwa hivyo ile nasi ndio yenye kuzingatiwa, na hii dhahir ambayo ina maana hii na hii inatafutiwa maana yake nyingine. Tumefahamiana hapo eh? Yaani maandiko mawili yapo, dhahiri yake yanagongana. Maandiko ya Qur'ani hayagongani, dhahiri yake yanagongana, ndio dhahiri yake unavyohisi, yani kama yanagongana. Kwa hivyo kwanza unatakiwa uyatazame katika daraja yake ya kudhihiri na kujificha. Je, yako katika daraja gani? Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hivyo ikiwa ni moja ni nas, ni andiko la wazi, halina maana nyingine. Andiko la wazi linajulikana. Kama ukisema ukitaka kuthibitisha kama Mungu ni mmoja, maandiko ya wazi katika Qur'ani yapo tele. Annama ilahukum ilahun wahid, Mola wenu ni mmoja, andiko la wazi. Qul huwallahu ahad, sema Mungu mmoja, andiko la wazi kama Mungu mmoja. Ukitaka kuthibitisha kama Mtume Muhammad ni katumwa na Mwenyezi Mungu, ni mjumbe kweli, utathibitisha Muhammad Rasulullah, katika Qur'ani imo Muhammad ni mtume, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuthibitisha kwamba tumeamrishwa tusali, utathibitisha waqimu sala iko. Lakini sasa ikiwa andiko lina maana tofauti, 1 2 3 4, kwanza katika kanuni waliokubaliana kwamba andiko kama hilo linakuwa halijengi itikadi, kwa maana kwamba halichukuliwi katika itikadi, hususan inapokuwa imekwenda kinyume na andiko la wazi. Sasa basi, ukirudi katika aya hiyo, ila rabbiha nadhira, wanamwangalia Mola wao. Neno ambalo limetumika ni nadhara. Neno hilo kama nilivyokuambia ni maana yake ya msingi ni kutazama, ukaona usione, lakini lina maana nyingine nyingi. Mashuhuri katika hiyo nyingine ni kungojea, ni kungojea. Kwa mfano ukisoma katika aya ya 33 ya suratu An-Nahl. Suratu An-Nahl ni sura ya 16. Utakuta neno hilo limetumika kwa maana ya kungojea, na wanavyuoni wote wa madhehebu zote wanafasiriwa kwa maana ya kungojea. Hapo Mwenyezi Mungu anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika. Hal yanzuruna, yanzuruna, yanzuruna kitendo. Je, wanatazama? Kimsingi si kwa maana tazama bwana. Je, wanasubiri? Kwa maana hakuna wanangojea, kwa maana hakuna wanachokingojea illa an ta'tiyahumul malaika, isipokuwa malaika wawajie, au yati ya amru rabbika, au amri ya Mola wako iwajie. Moja katika mawili. Hivi ndio wanavyongojea. Lakini neno ambalo limetumika ni ile ile yanzuruna, anatazama, na huku limetumika nadhira. Basic word, neno la msingi ni ile ile nadhara yanzuru, na nadhira ni jina la mtenda. Kwa hivyo utakuta kwamba neno hili limetumika katika Qur'ani kwa maana ya kusubiri au kungojea katika aya sehemu nyingi sana za Qur'ani. Halikadhalika ukisoma katika sura ya 35 Fatir aya 43 utakuta aya hii au utakuta maneno haya, fahal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Je, kuna wanachokisubiri hawa? Kwa maana hakuna wanachokisubiri, hakuna wanachokingoja isipokuwa nini? Ule ule mpito wa watu waliotangulia, kama walivyopata adabu na hawa wanasubiri hivyo hivyo.
Utakuta limetumika neno nini? Kungojea, lakini Kiarabu neno yandhuruna. Sawa sawa na katika suratul Qiyama limetumika neno nadhira. Tumefahamiana eh? Mfano mwingine tazama hapo hapo mbele katika suratu Yasin. Suratu Yasin aya ya 30 49. Suratu Yasin ni sura 36 49. Mwenyezi Mungu anasema ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Hawana wanachokitazama isipokuwa nini? Ukelele mmoja. Ta'khudhuhum wa hum yakhsimun, utawachukua nao wana nini? Wanagombana, wanavutana. Neno lilotumika ma yanzuruna, hakuna wanachokitazama. Lakini sio hakuna wanachokitazama bwana, maana yake ni hakuna wanachokingoja, ndio maana yake. Maana yake ni kwamba hakuna wanachokingoja. Kwa hivyo limetumika neno lile lile nadhara yanzuru, ambalo limetumika katika sura Kiyama kwa maana nini? Kungoja. Na maulama wote wa madhehebu tofauti wanafasiri hivyo. Kwa hivyo neno ambalo limetumika katika sura Kiyama yanzuruna, maana yake ya msingi sawa ni kutazama, lakini na maana nyingine zinatumika, na katika Qur'ani imetumika sana. Hizo tatu nikupeni mfano, kuna nyingi mno katika Qur'ani. Yandhuruna, yandhuruna kwa maana wanangojea. Kwa hivyo kwa msingi huu sisi tunasema kwamba neno lile pale halina maana kumuona Mwenyezi Mungu. Na ni kwa nini tukaenda katika tawili hiyo? Lakini kabla hapo kwanza, halikadhalika ukirudi katika lugha ya Kiarabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sahaba wake ambaye kwamba alikuwa ni mshairi wake akiitwa Hassan bin Thabit. Katika mashairi yake alisema maneno haya siku moja: wujuhun yawma badrin nadhiratu ila arrahmani yati bil falahi, kwamba kuna nyuso siku ya vita vya Badri zilikuwa zinatazama. Nadhiratun, ndio ile kule nadhira ni singular moja, nadhiratun nyingi, sawa eh? Kwa hivyo nyuso siku ya vita vya Badri vilikuwa zinatazama ila arrahmani, kumtazama Mwenyezi Mungu, yati bil falahi, alete ushindi. Sasa ukiniambia kwamba neno hilo nadhira kumtazama Mwenyezi Mungu maana ni kumuona, na hapo itabidi ujiulize, je, masahaba siku ya vita vya Badri walikuwa wakimuona Mwenyezi Mungu? Na huyu ni Mwarabu safi katika zama za Kiarabu ambazo Kiarabu bado kipo na mshairi wa Mtume. Kwa hivyo neno lile pale halina maana ya kutazama. Lakini swali, kuna maswali mawili ya kujiuliza. Swali la kwanza ni kwa nini tukalitoa neno hilo katika maana yake ya kutazama tukasema kungojea? Ni kwa nini? Hapa sababu zipo mbili, moja ni za kilugha, tutaeleza katika darasa nyingine, na ya pili ni riwaya sahihi zilizopokewa kutoka kwa salaf, watangulizi wema, wanafunzi masahaba wamefasiri hivyo katika sanadi ambazo kwamba kazipokea Ibn Jarir Tabari ziko tano, na Ibn Hajar al-Asqalani akasema kwamba ni sanadi sahihi kabisa. Tena Ibn Hajar anakubali kama Mungu ataonekana yeye, lakini anakiri kwamba katika Qur'ani hakuna ushahidi huo. Kasema sa lau si hadithi za Mtume basi isingejuzu kuiacha aya hiyo yenye kusema kwamba macho hayamfiki Mwenyezi Mungu. Halafu jambo la pili ambalo kwamba limetupelekea sisi kuifasiri hivyo ni kwamba Qur'ani haigongani. Kwa hivyo pale ambapo kwamba dhahiri yake kuna mgongano ni lazima ipewe tafsiri sahihi isigongane. Sasa ukisema Mungu utaonekana kule, swali litakuja huku aliposema la tudrikuhu al-absaru, macho hayamfikii, wa huwa yudriku al-absara, naye macho yanayafikia. Je, itakuwa maana yake nini? Kwa hivyo tukirudi katika principle ya nas na dhahir, aya ile inayosema kwamba ila rabbiha nadhira, zinaangalia kwa Mola wake, ni aya ambayo kwamba manzila yake, rutuba yake ya kudhihiri na kujificha ni ile ni dhahir, kwa maana kwamba maana hii imo, lakini na maana nyingine pia imo. Lakini ukija katika aya hii ambayo kwamba iko katika Suratul An'am 103, Yenye kusema la tudrikuhu al-absar, macho hayamfikii, haina isipokuwa maana moja tu. Maana kwa macho hayamfikii, maana yake macho hayamuoni, bas, hakuna vingine, hupati maana nyingine yoyote. Wako walodai maana nyingine, tutakuja kuijadili tukifika katika hoja za wale wenye kusema kama Mungu haonekani, kwamba aya hiyo haikuthibiti, wametegemea hadithi dhaifu kabisa, na hadithi sahihi imesema kinyume na tofauti vile walivyosema wao, na makamusi ya Kiarabu yote yameandika ambayo yanategemewa kinyume na walivyosema wao. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu hapa haiwasapoti wao. Aya hii ni andiko la wazi kama macho hayamuoni Mwenyezi Mungu, macho hayamuoni Mwenyezi Mungu. Kwa maana hii ikawa ni lazima kule tuseme kwamba maana ya ila rabbiha nadhira ni kwamba wanasubiri rehema Mola wake, ili hii huku iwe na maana yake imepatikana kwamba macho hayamfikii, kusiwe na mgongano. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ina maana moja, ile kule ina maana tofauti zaidi ya moja. Kwa hivyo katika maana tofauti zile itafute ile ambayo kwamba haigongani na hii. Ndivyo ambavyo kwamba Qur'an inafasiriwa. Ile kule ina maana tofauti, tafuta ile maana ambayo haitagongana na hii. Ukisema kule kama Mungu ataonekana, itakuwa huko umegongana, huku Mungu haonekani, kule Mungu anaonekana. Tupo hapo. Lakini ukisema kule maana yake ni kusubiri rehema Mwenyezi Mungu, na huku maana yake ni kumuona Mungu haonekani, hakuna mgongano. Ndiyo njia ambayo kwamba wanavyuoni tangu kale na zamani wametufundisha vipi tuifasiri Qur'ani. Sasa basi, hapa kuna madai lakini ya ndugu zetu wenye kusema kama Mungu ataonekana. Madai yao ni yapi? Nitakwambieni, lakini leo sitoyajibu, jawabu katika darasa nyingine. Madai yao ni kwamba ni kweli hawapingi wao kwamba neno hili nadhara linakuwa kwa maana ya kungojea. Hakuna anaopinga, watu wote wanakubali hivyo kwamba nadhara inakuwa kwa maana ya kungojea vile vile. Lakini wanasema kwamba neno hili linapotegemezwa, yani kwa maana kwamba linapofatana na neno herufi ila, hapo sinaona ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo neno nadhira zenye kutazama limefatana neno ila, yani unaposema anzuru ilaika au ana ilaika nadhiru, tumefahamiana eh? Hii haina maana isipokuwa ninakuona, ninakutazama, kwa maana ninakuona. Kwa hivyo na hapa halikadhalika Mwenyezi Mungu akasema ila rabbiha nadhira, neno hili nadhara limefuatana ila, kwa hivyo hapa ni kuona tu, kwa hivyo Mungu atamuona. Tuko hapo. Hiyo ndio hoja yao nyingine katika aya hii. Sisi tunasema haya maneno hayana ukweli ndani yake, ni kinyume na Qur'ani, ni kinyume na hadithi ya Mtume, ni kinyume na lugha ya Kiarabu, na wao hawana ushahidi wowote wa hayo waliosema, hata mmoja hakuna. Halikadhalika, lakini sijajibu pointi hii. Pointi hii nitajibu katika darasa linalofuata. Hapo nimekwambieni tu kwamba hilo halipo. Nitatoa dalili katika hadithi, dalili katika Qur'ani na dalili katika lugha ya Kiarabu kwamba hicho kitu hakipo. Halafu vile vile si hivyo tu, wakasema hususan ikiwa lile neno nadhara limeunganishwa na nini? Limeunganishwa au limetegemezwa na neno wujuhu, nyuso. Kama hapa wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zitakuwa zinang'ara zinatazama. Kwa hivyo neno hili kumbe limewekwa katika nyuso. Kwa hivyo hususan ikiwa hivyo inakuwa ndo kabisa hapo ni kama ni kuona tu. Na hili pia tunasema si kweli vile vile, tutanukuu vile vile maandiko. Na si hivyo tu, hili litawapa wao hususa wale ambao wenye kukataa majazi, wale nasema majazi, hakuna majazi, kwa sababu hakuna katika lugha ya Kiarabu wala ya Kiswahili wala ya Kiingereza wala nyinginezo ukasema kwamba nimemuona kwa uso wangu. Uso hauoni bwana, nimemuona kwa macho yangu. Sasa hapa ikiwa kuona kwa uso, kwanza ukubali ni majazi hayo, na wewe unakataa majazi, hususan kukataa majazi, na umesema kitu ambacho katika Kiarabu hakipo. Waarabu hawasemi hivyo. Hakuna Mwarabu anasema kwamba raaituhu biwajhi, Nimemuona kwa uso wangu, hakuna. Wanasema raaituhu bi ummi aini au raaituhu bi aini, nimemuona kwa jicho langu, hivyo wanasema, lakini so raaituhu biwajhi, hakuna hicho kitu. Kwa hivyo ni kwa nini hapa ikategemezwa na nyuso ila rabbiha nadhira? Yote hayo taelezea kwa leo, kama nilivyokuambieni. Nataka kwenda kidogo kidogo, nataka mfahamu. Nikienda huku na huku na huku sana, nataka mshamfahamu. Nataka kwenda kidogo kidogo. Kwa hivyo darasa inayofuata kwanza tutaangalia pointi hizo mbili hizo, kwamba ndugu zetu wanasema kwamba nyuso, neno nadhara kutazama linapotegemezwa na uso maana yake ni kuona tu. Neno nadhara linapokuwa limefuatana na herufi ila maana yake ni kuona tu. Je, ni kweli hilo? Inshallah uhai uzima utalijua katika darasa inayofuata. Kwa leo tunaishi hapa. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.